Mimi nitakwenda kuwaonyesha eneo la kuzikia, wakati huo kero inaendelea kutatuliwa.
Barabara imekarabatiwa kutoka Minga
Vijana, tusiwe na miemko huko mliko ndiko nilikokuwa mimi.
mpaka hapa daraja la mwisho la hapa katikati hapa.
Hebu tukue, tutafute maisha, umri bado unatuhitaji, serikali inatuhitaji.
Kwa kweli tumemshukuru.
Ndio maana tunaambia taifa letu kesho yetu, tutumie sana.
Usafiri ulikuwa ni mbaya, ilikuwa kwa kweli usafiri ulikuwa ni mgumu. Bajaji zilikuwa zikifika pale ni zinapata shida sana mpaka kufika hapa Mnung'una. Lakini sasa hivi tunashukuru wameishaishughulikia ile barabara, imekuwa ni barabara ni nzuri na imeishia pale darajani. Na sasa hivi tunachoomba kutoka hapa daraja dogo mpaka lipite daraja kubwa, tunaomba waishughulikie. Tunaomba hiyo barabara ikarabatiwe kabla masika haijafika.
Naishukuru serikali iliyoko chini ya madaraka ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa kutuletea miundombinu ya barabara ya lami kutoka Mwenge mpaka Mnung'una. Kabla hatujatengenezewa barabara tulikuwa tunapata mahitaji kwa shida sana, kwa sababu unapotaka kuchukua mzigo wako hasa bajaji, bodaboda na magari madogo, waga tulikuwa tunapata shida sana kabla hatujatengenezewa barabara. Ila tulipotengenezewa barabara hiyo, hivyo tulipata kurahisisha katika msaada wa kurahisisha huduma zetu za kijamii kwa ujumla. Namshukuru Mheshimiwa mbunge Musa Sima kwa kufuatilia hasa miundombinu ya barabara kukamilika, barabara ya lami kukamilika. Kipande kilichobaki aendelee kuwa na juhudi zaidi ili kipande hicho kimaliziwe, huduma ndani ya jamii izidi kuwa ni bora zaidi. Namshukuru sana mbunge wetu Musa Sima kwa juhudi zake.
Naishukuru serikali kwa kututengenezea barabara ya lami. Hapo awali tulikuwa tunapata shida sana, haswa kipindi cha mvua. Tulikuwa tunapata shida sana. Mvua zinaponyesha tunapata shida sana kuvuka korongo letu hili la Mnung'una. Sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Samia kwa kututengenezea daraja kivuko cha kwenda shule ya Mnung'una. Hapo tunamshukuru sana pia na ndugu Mheshimiwa Mbunge Musa Sima.
Nimekuja hapa mara kadhaa na mmekuwa mkipata fursa ya kusema mambo mengi, changamoto nyingi, lakini leo mimi natembea kifua mbele. Changamoto nyingi ambazo mlizisema tumeshazitekeleza. Makofi mengi. Na hata mara ya mwisho nimekuja mlizungumza sana kuhusiana na swala la barabara, na ya mwisho kabisa mlizungumza kuhusu korongo, nikaamua kutoa hela mfukoni na kutengeneza kivuko. Nipigieni makofi. Lakini leo tunazungumza lugha ambayo Mheshimiwa Diwani ameisema vizuri kwamba ule mradi tulionao, mradi wa Benki ya Dunia unaitwa Taktiki. Mradi ule tutasogea pale na kutengeneza daraja la takriban milioni 400. Sio jambo dogo. Pigeni makofi mengi kwa Mama Samia. Hata mara ya kwanza tulipopata fedha kwa ajili ya kujenga barabara zilikuwa zinaitwa fedha za Uviko. Nikawaita wenzangu wa TARURA nikawaambia huu mji unakuwa, hatuwezi kila siku tunachonga barabara tunaweka moramu na vingine, tufike mahali tutengeneze hata lami hata ya mita 500 ya kilomita 1 ili sura ya mji ianze kubadilika. Wakanielewa. Walivyonielewa, jambo la pili lilofuata nikamwambia sasa hii lami itajengwa Minga. Sasa nani atabisha? Hakuna aliyebisha. Nilipowaambia hii lami sasa itajengwa Minga, itaanzia popote mtakapoanzia na itaishia mtakapoishia, lakini ipite wapi? Minga.
Lami imejengwa haijajengwa? Chumwe warungwe lami ajengwa mwe warungwe ari nago gola bumbe. Hina gola bumbe. Na hivi tunavyozungumza tunao mradi huu unaozungumza wa Benki ya Dunia, mradi wa TACTIC. Mradi utakuwa na kilomita 7. Katika kilomita 7 ambazo zitajengwa kwenye mji mzima wa Singida, tukatenga kilomita zisizopungua 2.5 3. Tukasema hizi zingine ziende Minga. Pigeni makofi mengi sana. Ndugu zangu, tunaye kiongozi mahiri na makini, Daktari Samia Suluhu Hassan, na ni mlezi. Ukipeleka jambo la maendeleo, wewe jenga hoja. Ukijenga hoja inayohusu wananchi, manake tarajia utapewa. Nimepewa barabara, na walipomaliza barabara hiyo tukawa na hela imekaa kaa tu iko juu juu, nikamwambia sasa unganisheni na pale. Wakati nimekuja Mnung'una huku ilikuwa mfoko pale, mkasema sana barabara, nikamwambia kesho hapo wanaingia watu wa TARURA, na waliingia wakatengeneza barabara yetu vizuri. Kweli si kweli? Msio mnasahau, mjue mlikuja mlinipiga maswali na nikatekeleza. Sawa ndugu zangu, jambo hilo tulitekeleza na wala hatukuishia hapo. Tulipopata fedha kidogo tukasema tusogeze kipande cha lami, tukakisogeza. Changamoto za kata nzima ninazijua, wala sihadisiwi.
Tumepata fedha za barabara zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Makofi mengi jamani. Na historia inaonyesha kwamba Mheshimiwa Mbunge, wakati tunaanza barabara ya kwanza ya lami tulichagua mimi na wewe, tukasema tuwe na barabara ya lami. Na wakati tumeanza barabara ya kwanza inaanzia kule Sheli, barabara ya Imbele, tuliwasiliana Mheshimiwa Mbunge, ukaniambia tulia, barabara itakuja. Nikatulia, tukapata barabara ya lami ya jumla milioni 480. Kama itoshi, Mheshimiwa Mbunge, wakati wa mbio za Mwenge za mwaka 2022 zilipokuja kata yetu, ulimuomba kiongozi wa mbio za Mwenge tuweze kupata barabara nyingine, na yeye akatoa tamko, basi Mungu akaleta kheri na tukapata barabara nyingine ya milioni 520. Kama itoshi, Mheshimiwa Mbunge, tulipambana tena barabara ya kushuka chini, ulitupambania tukapata tena barabara ya milioni 580, tukapata jumla ya bilioni 1.5 zikapatikana za barabara. Kama itoshi, Mheshimiwa Mbunge, uliniambia tulia, pia tutapambana tukishirikiana wote kuendelea kumbembeleza Mama Samia, ukatuwakilisha vyema bungeni na tukapata mradi wa taa wa milioni 190. Ikafungwa taa. Ni kata pekee katika kipindi cha awamu ya 5 na 6 kuwa na taa za barabarani.